Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Esther Michel Shauri, ni mtoto wa kuhani Elisante Kifaru. Nina ushuhuda wangu mfupi. Kweli kukaa mbali na madhabahu ni hasara, alafu pia unaweza ukapata matatizo makubwa bila hata wewe kutambua. Unaweza ukajiona kaa uko sawa, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa. Kiukweli sikuonekana madhabahuni kwa muda mrefu, lakini nikaa tu nashuhudiwa ndani yangu kwamba nirudi madhabahuni. Nikaja nikaonana na kuhani mkuu. Nilipoonana na kuhani mkuu akaniombea, akatoa tamko kwamba natakiwa nifunge siku 3 nikae ndani ya madhabahu. Baada ya hapo tukarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani siku ya Jumamosi nilikuja huku madhabahuni nikasali. Wakati narudi nyumbani ile nashuka kwenye bodaboda yani akati naenda kuchukua ufunguo kwa jirani, yani ilikuwa kidogo sana ni mkanyage nyoka, alafu alikuwa ni mkubwa, ni mrefu, rangi yake kama nyeusi hivi, kijani hivi. Nilikuwa nataka nimkanyage, lakini yule nyoka cha kushangaza hakuwa na speed, kwa sababu tunajua kabisa nyoka kwenye vumbi anakuwaga yukogo na spidi kubwa sana. Lakini cha ajabu nilishangaa nyoka yule ana vichwa viwili, cha juu ni kikubwa alafu cha chini ni kadogo, yani hivyo. Tukamuua, ikaa imeisha hivyo, lakini ilikuwa ni mkanyage kweli. Namshukuru Mungu aliniepusha kwa hilo. Siku ya Jumapili nilikuja tena madhabahuni, nikakaa usiku. Wakati nimerudi nyumbani, wakati nimelala, kuna ndoto ambayo niliota. Hiyo ndoto niliota kuna nyoka wawili ambao hao nyoka wawili ni wekundu. Hao nyoka wawili ni wekundu. Yaani sio kwamba rangi yao ni nyekundu, ila wameshiba damu. Sasa niko ndani ya chumba. Iko chumba kuna mama mmoja na wasichana wanne. Huyo mama akaniambia, unakimbilia wapi? Huku kuliko ingia kwenye hiki chumba. Huku kundi, yani huku kuu. Sio kwamba ndo utapata nani usaidizi. Sasa mimi nilivyoingia kwenye kile chumba, nilivyomuona huyo mama na hao wasichana wanne, huyo mama akaniambia, kwanza nimekuteka kwa sababu umekula mtoto wangu, yani umemezeshwa mtoto wangu. Wakati najifungua mtoto wangu alikufa, wewe ukamezeshwa. Ulivyomezeshwa, kwa hiyo hawa nyoka unaowaona, hiyo ni damu, yani ni damu ya mtoto wangu na mimi siwezi kukuachia. Kidogo nikamuona kuhani. Kuhani akaa, yani amekuja yuko kwenye hilo eneo sasa. Akawa amewakanyaga hao nyoka wawili. Kawakanyaga, yani sio kwamba kawakanyaga kuwaua, yani kawakanyaga tu afu amenyamaza kimya. Sasa mimi niko kwenye ndoto nataka kusali, ile nasema kwa jina la Yesu sauti haitoki. Kwa hiyo yani nikaa nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama yangu mdogo ambaye nilikuwa nimelala naye, wakati sasa nimeshtuka kwenye ndoto, akaniambia nilikuwa nakuona unaweweseka kweli, yani unaweweseka unasema shh, shh. Sasa ndo pale nilipokuwa nasema kwa jina la Yesu, nang'ang'ana kusema kwa jina la Yesu, nashindwa hata kusali. Na nakumbuka nilivyoonana na kuhani, kuhani akaniambia haujaja madhabahuni muda mrefu na kusali unashindwa hadi kusali. Na ndio kitu ambacho kilinitokea kwenye ndoto. Nikaa nashindwa kabisa kusali, nasali, nataka kumwambia kuhani, kuhani naomba unisaidie, lakini siwezi. Kuhani tu yakaa anasali. Sasa kadri jinsi anavyozidi kusali, nikaona huyo mama na au mabinti zake wanne wakawa wametoka. Sasa nikaonyeshwa wako sehemu wanachimba kaburi. Wakati wanachimba kaburi, kuhani akasema tena wamchukue mtoto wao na wakamzike. Yule nikaona kama huyo mtoto amefungwa kwenye sanda nyeupe, yani yule mama na wao wasichana wanne wakawa na wanamfukia huyo mtoto. Na huku wale nyoka wakawa wanaisha sasa, wanaisha ile damu, ile damu inakuwa inafanya inayeyuka, wanakuwa weupe, afu wanaanza kuwa wembamba. Wakawa weupe kabisa, yani wakawa wembamba, yani kabisa, yani weupe, yani wakaishiwa na damu. Baada ya kuishiwa na damu ndo na mimi wakati nasali nikaa nasema kwa jina la Yesu, ndo ile nikashtuka usingizini. Kabla ya kushtuka usingizini, kwani akasema inabidi ukatoe ushuhuda.
Alafu kuhani akasema imekwisha, umekombolewa. Alafu ndo mimi nikashtuka usingizini. Ndo nikaanza kusema kwa jina la Yesu kwa nguvu, huku nalia, nilikuwa nalia, nikamshukuru Mungu, nikamshukuru Yesu. Mamangu mdogo wakati ananishangaa sasa hivyo ninavyofanya. Yaani kiukweli namshukuru sana Yesu. Na siku ya Jumapili ya tarehe 31 ambayo ni leo, kuhani ametangaza kwamba kuna kongamano la ukombozi wa utakaso wa damu. Ndo yani mimi hapa baada ya kuhani kusema hivyo, yani mimi namshukuru Yesu kwa sababu nimeshafunguliwa kabla ya hilo kongamano halijaanza. Kwa sababu wale nyoka waliokuwa na yale waliokuwa na damu hivyo, baada ya ile damu, yani kama walisafishwa ile damu, wakawa weupe, yani wakawa hawana nguvu tena. Na mimi ndo namshukuru Yesu kwa sababu amenikomboa, yani kabla hata kuhani hajatangaza, mimi tayari nimeshapokea uponyaji. Kwa kweli namshukuru kuhani mkuu Elisante Kifaru wa Yesu kwa kuweza kuwakanyaga maadui zangu katika ndoto. Yaani ninaamini nimeshinda kabisa na nimekombolewa.